Ya uhai, ni kwa sababu ya afya, tena ni kwa sababu ya amani, tena ni kwa sababu ya uwepo wako mwingi na neema yako mwingi ambapo haina kikomo. E Bwana Yesu wetu na Baba wetu, neno lako linasema ya kwamba ati ukiwa katika kazini mambo yote inasimama, ili mfalme wetu na Baba wetu jina lako iweze kupewa heshima na utukufu na kupewa nafasi juu ya maisha yetu. He Mungu wetu uishie milele, tunapoanza ibada ya siku ya leo, naombea kila mtu anayesikiza hii message, kuanzia mwenyako mahali hapa, kuanzia aliye mbali, aliye karibu, anayeendesha gari, anayesimama, anayetembea mahali popote, akiwa katika mbali, akiwa nyumbani, akiwa mahali popote, akiwa mgonjwa. Yesu wetu na Baba wetu, hii neno inapoingia ndani yake, wacha mfalme wa mbinguni impe utiifu na impe uponyaji, kwa sababu hii neno inasema ya kwamba kuna uponyaji ndani ya hiyo neno, kuna uzima, kuna afya, tena kuna mambo mazuri. Ni kwa sababu uko hai na hakuna kama Redeemer na kutapatikana mwingine. Wacha Yesu wetu na Baba wetu, hii neno ikupee utukufu na sifa, ukapokea heshima na ukapokea utukufu, sifa zikurudie kwa jina la Yesu aliye tena ndiye Mwokozi, tuomba na kuamini, amen. Kitabu ambacho ni cha Danieli, Danieli 3 mstari wake, soma kitabu ambacho ni cha Danieli 4, Danieli 4 mstari wake ni wa 33. Kitabu cha Danieli mlango wa 4 mstari wake ni 33. Hapo hapo yule aliyekuwa amesema kuhusu Nebukadneza akatia uswa mbali na wanadamu, akalia, akalala majani kama ng'ombe, mwili wake uliwesha kwa umande wa mbinguni, mpaka nywele zake zikakuwa kama manyoya ya tai na kucha zake kama makucha ya ndege. Nataka kuhubiri kuhusu kitu kinaitwa kiburi. Maandiko inasema vizuri, Nebukadneza akabarikiwa na Mungu, na alipobarikiwa na Mungu akapewa manyumba, na alipopewa manyumba akawa sasa akona manyumba mingi, akona gari mingi, akona farasi mingi na anatembea vizuri. Na wakati anakona farasi ile ako nayo na ile baraka ako nayo, Nebukadneza alikuwa kabla apewe hizo vitu alikuwa amepiga magoti na akamwambia Bwana, ninaomba unikumbuke. Bwana, ninaomba uweze kunipea hizi vitu ambapo ninahitaji. Akaomba watoto, akaomba mke, akaomba watoto, akaomba kiwanja na pia akajenga, akaomba gari pia akapata. Na andiko inasema ya kwamba Nebukadneza alienda akasahau na mahali Mungu ameweza kumtoa, akajipiga kifua. Alipojipiga kifua akasema, haya mali yote unaona katika hapa nimeishi ama katika hii dunia ninakaa, hii mali yote ni yangu. Maandiko inasema ya kwamba Nebukadneza akaweza kujipiga kifua, na baada ya Nebukadneza kujipiga kifua, neno la Mungu linasema ya kwamba hapo Mungu akamwambia, mawazo yako na akili zako na nywele zako zitabadilika. Maandiko inasema ya kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba Nebukadneza akabadilika akili, akabadilishwa akili zake, akatolewa akili za mwanadamu ama ufahamu wa mwanadamu, akawekwa ufahamu wa mnyama. Na baada ya kuwekwa ufahamu wa mnyama, Nebukadneza akatolewa kwa wanadamu akapelekwa msituni. Maandiko inasema ya kwamba alipopelekwa msituni, hapo hapo angejengewa nyumba, ile nyumba mzuri kama kule Ruta, ile nyumba nzuri kama Muthaiga, ile nyumba nzuri kama Utawala Estate. Maandiko inasema ya kwamba alikuwa anatoroka nyumba, anakimbia, anaenda msituni, ni kwa sababu akili zake zimeweza kubadilika zikawa sasa ni za mnyama. Ni kwa sababu ya kitu inaitwa kiburi. Nataka kuonesha hatari ya kiburi.
Unajua watu waelewa kiburi yaweza kushusha sana. Kiburi yaweza tuma Mungu aweze ukasirika. Ni kwa sababu ulikuja dunia hii bure bila kitu. Ile kitu yote uko naye ni ya Mungu. Na Nebukadneza akasahau na hiyo yote. Maandiko inasema ya kwamba hati kucha ya Nebukadneza ikawa mrefu kama mkono. Maandiko inasema kwamba mwili yake ikaweza kuwa na manyoya kama ya mnyama. Maana yake alikuwa na manyoya mingi kuliko ya kondoo. Manyoya ikamea ikawa zaidi ya kondoo. Baada ya manyoya kumea, kucha nazo zikarefuka, nywele nayo ikamea. Nebukadneza mawazo zake zote ikawa ni ya mnyama. Badala ya kula chakula, maandiko inasema ya kwamba alikuwa anakula nyasi kama ng'ombe. Hayo maandiko inasema alikuwa anakula nyasi kama ng'ombe, na alikuwa mwanadamu. Nataka nikuonye wewe mshirika unayenisikiza, hakuna kitu mbaya kama kiburi. Kuna kitu mbaya kama kiburi. Lakini mwanadamu haelewi kiburi ni kitu mbaya, sababu kiburi inatuma Mungu akose kujiinua, inatuma Mungu akose kujipea utukufu. Ni wakati wako wewe unayesikiza hii message uweze kuangalia kwamba kule Mungu amekutoa na upe Mungu utukufu, bali si upe mwanadamu utukufu, sababu neno la Mungu yaweza badilisha mawazo yako na iweze kubadilika na maisha yako iweze kubadilika. Na hivyo ndivyo mtu anapobarikiwa anapea watoto wake laana. Kwa nini? Anapoinuliwa na Mungu, badala ainue Mungu katika uzao wake, anapea watoto wake laana, anajipiga kifua. Anapojipiga kifua, watoto wanapokea laana. Ni kwa sababu hakuweza kupea Mungu utukufu. Hakumbuki kuna wakati alikuwa tenant, kuna wakati alikuwa anakopoa nyumba. Hakumbuki kuna siku alifungiwa nyumba, sababu sasa amekuwa landlord, sasa ni kifua. Sasa anapea watoto wake laana. Jukumu lako uweze kukumbuka kule Mungu amekutoa na kupea Mungu utukufu, pia kupea mwanadamu. Kumbuka ulikuja dunia hii uchi na utarudi uchi, na hakuna kitu utatembea nacho. Vitu zote uko nacho ni Mungu alikupea, kuanzia nguo ya kwanza mpaka kile uko nacho. Wacha tuombe. Baba, ni asante kwa sababu ya neno hilo yako, Mfalme wetu na Baba wetu. Wacha msikilizaji wote anapoisikiza, Mungu wa mianga mikubwa umpe kitu kinaitwa kwamba kuelewa kiburi ni baya, na kiburi inapoingia ndani ya mtu, maisha ya mtu yanabadilika. Neno lako linasema ya kwamba Nebukadneza kiburi kilipoinuka, neno lako linasema Nebukadneza hapo na wapo mawazo zake zikawa za mnyama. Yesu wetu na Baba wetu, tungehitaji utupe roho ya uvumilivu na roho ya kunyenyekea, roho wa kiburi katikati Bwana ya maisha yetu, ya uzao wetu, ya mshirika yote anayesikiza hii video, umuondolee kiburi, umpe kunyenyekea katika jina la Yesu Kristo. Ili Mungu wa mianga mikubwa, rehema na utukufu na sifa zote iwa mighty ziweze kukurudia. Asante Emmanuel, asante Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka, mwenye kutukuzwa, mwenye kupewa heshima na utukufu wote, ni kwa sababu ni wako. Wacha Simba wa Yuda, Emmanuel, Mungu mwenye uwezo wote, uweze kuteketeza kila kiburi yote juu ya familia zetu, juu ya boma zetu, juu ya wake zetu, juu ya brother zetu, juu ya masista zetu, juu ya washirika. Katakata roho wa kiburi, katakata roho wa kiburi. Yesu, panda ndani yetu roho wa uvumilivu, roho wa upole Yehova, roho wa unyenyekevu katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa rehema, usikubali wa maiti tuweze kusahau kule uliyotutoa. Yesu, kapokea heshima, kapokea utukufu, kapokea sifa zote kwa sababu ni zako. Kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tunaomba na kuamini. Amen and amen. Jehovah Shalom awe pamoja nanyi. Asanteni. Thank you.